The last watch of the night. Hiyo ni watch ambayo tunapigania baraka zetu. Bwana apewe sifa. Unasimama upiganie kile Mungu amekupatia. Kama ni watoto wako, hiyo ni pia ni another good watch. Tunaona the first watch ni mzuri kuombea watoto, na the last watch ni watch mzuri kuombea watoto, kwa sababu ni baraka Mungu amekupatia. Kama ni kazi, ombea kazi yako katika hiyo watch, iombee. Kama kuna roho imefuata kazi yako, Mungu mwenyewe akuje aintervene na hiyo roho, ikuwe na kibarua gumu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ikuwe na kibarua gumu ya kukufukuza, ikuwe na kibarua gumu ya kurejesha zile baraka zako. Ombea hiyo kazi yako, ombea hiyo ndoa yako, ombea hiyo biashara yako. The last watch of the night is the best watch you can pray for your business. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wapendwa, ukibarikiwa usitoroke. Ukibarikiwa na Mungu, wewe usitoroke. Kuna kubarikiwa na kuna kumaintain blessings. Two different things. Kuna kubarikiwa ukute kwa Mungu amekutendea, na kuna kumaintain kile Mungu amekutendea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama Mungu amekuinua kikao, kama Mungu amekufungulia mlango wa kazi, haukuwa na kazi, akakufungulia mlango ya kazi, usiseme ya kwamba umefika mwisho. Sema ya kwamba sasa nimeenda katika hatua hiyo ingine. Kwa hivyo utalinda hiyo kazi na utailinda kwa kuisimamisha katika zamu. Na niulize swali yako, nikuulize swali na usilijibu, na kuulize swali ambayo sitaki majibu, ya kwamba kazi, the last watch of the night is very important to watch. Na tungejua tungekuwa tunakuja hapa kama hii. Sasa tumeweka wazi, tuko na watch, Word of Faith Church Milimani, tuko na watch, na hii watch is the last watch of the night. Ni watch ambayo inaitwa the transition watch, ni ya inatutoa kwa giza, inatupeleka kwa mwanga. Tuna connect na sunlight, tunaanza connect na jua, tunaanza kuconnect na mchana, tunaona mchana ukikuja tukua macho, tunaanza na kuna kitu Petero aliongea in the book of Second Peter. Hebu kuanza na hapo. Kuna kitu Petero aliongea na sijui kama wakati ulisoma hiyo maandiko ulitafsiri aje. Last watch of the night. The last watch of the night, na tukaona ya kwamba alikuwa anaongea kitu tunaitaga spiritual dawn. Wakati unapoenda, unaposimama kwa zamu ya mwisho ya usiku, ni wakati mzuri Petero anatuambia it is the best time to do prophetic, to declare. You can prophesy. Na hapa anasema ya kwamba ujue sisi tunaye neno la kiunabii. Sisi tuna neno la kiunabii, na kwa sababu hiyo hatuwezi kudhibitika kwa sababu kuna neno la kiunabii. Na kwa maana tuko na neno la kiunabii, ni lile neno linakaa ndani yetu, na hilo neno limekuwa kama the dawn of the morning. Bwana asifiwe. Hallelujah. The last watch of the night in short ni the watch ambazo Mkristo anastahili kuamka, adeclare, atangaze, aprophesy, aanze kutabiria maisha yake. Mimi hiyo napenda sana, na hiyo ndio desturi yangu. Kabla kufika asubuhi lazima nitabiri. Bwana asifiwe. Lazima jifundishe kutabiri. Jifundishe kutabiri. Petero anasema ya kwamba hata ukiona, unajua wakati una prophesy, wakati unatabiri, wakati unafanya declaration, ujue ya kwamba mji unasikia, kila mahali inasikika, una declare, una release word katika hiyo mapambazuko. Biblia ya Pastor Grace inasema ni mapambazuko. Wakati una release word, wakati wa mapambazuko. Psalms 19 inasemaga hivi ya kwamba kama hauna habari, siku inafikishia ile siku ingine ujumbe. What does that mean? Siku ya leo inaweza kufikishia siku ya kesho ujumbe. Haleluya. Utasoma Psalm 19, tukipata nafasi tutasoma, ama kama tutapata nafasi utaenda kusomea nyumbani. Inaanza na kusema heavens declare the glory of the Lord. Alafu inaendelea kusema ya kwamba na siku inafikisia ile siku ingine ujumbe. Wacha tuinterpret, wacha tuangalie vizuri. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Sunday inaweza kuambia Monday.
Information. Bwana asifiwe. Siku ya Sunday inaweza kupatia Sunday, Monday information. Inapatia wakati gani? Ukiangalia vizuri zina communicate na hapo mahali tumeona, ni hapo mahali tunaona in the book of Peter. Ina communicate the last watch of the night. The last watch of the night. Na umesongwa na mambo ya leo. Inakusonga, inakosa kuisha. Wakati inakosa kuisha, unakuta ya kwamba siku ya leo imechukua hiyo ma stress, hiyo mashida zako inaipeleka Monday. Haleluya. So ukiamkia Monday, zile shida za jana zinakutana za Monday, zinaungana pamoja, zinaanza kukugandamiza. Hapo ndio unaona kwamba unakuwa na stress. Umekuwa stress kwa sababu kuna shida za jana na za leo zimeunganishwa pamoja na ni hatari and is unbiblical. Bwana asifiwe. It is unbiblical kubeba shida za jana. Yesu alisema namna gani? Yesu Kristo mwana wa Mungu alisema hivi, kila siku imetosha mashida yake. Haleluya. Tunapatana kanisa la Kristo. Kila siku inatosha mashida yake. Kwa hivyo stress za leo imepimwa, kesho tunaenda kudeal. Ati mtosheke na mashida ya siku ya leo, kwa sababu pia kesho iko na yake. Tunasikazikana ama ni mahupa na pia watu wa Mungu. Haleluya.